Naam, kama unavyoona nipo na moja ya kapo ambayo ina trendi zaidi ndani ya AR Asiri, Dipperrato pamoja na Mzee Kenyonyo. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii nimekuwa nakutana na maswali mengi sana yakiwa yanawahusu hawa jamaa wawili, naongelea mahusiano yao. Lakini alhamdulillah nimekutana nao leo tena wakiwa pamoja, tena wakiwa kwenye vibe. Nitawauliza wale maswali yangu ambao mashabiki zangu mmekuwa mnauliza zaidi na watanijibu, lakini pia ni swali kitu ambacho kinajieleza kabisa kama unavyoona wako kwenye penzi zito pia. Dipperrato, mambo vipi?
Fresh.
Za long time.
Mzuka.
Bado naona mko kwenye penzi zito na Mzee Kenyonyo, baba la baba.
Kama kawaida.
Asiri kubwa ya nyie kudumu kwenye mahusiano ni nini? Tumezoea kapo nyingi, baada ya siku mbili tunaona watu wame break up, lakini nyie kila siku kunavyoenda mambo yanazidi kuwa matamu.
Sisi ni kupendana tu.
Okay. Mzee Kenyonyo, naona unacheka kweli baada ya mama la mama kusema anakupenda zaidi. Bana, niambie huyu mama umemfanyaje mpaka leo anaendelea kunata?
Sijamfanya kitu chochote. Ni hivyo tu, ni mapenzi.
Siri kubwa ya mafanikio kwenye penzi lako wewe na Dipperrato, kukaa kwenye mahusiano muda mrefu na kila mtu anayewaona anaona hawa kama vile wamenatiana sana, yani wameshikana sana, kama ni nyundo basi imegongwa na msumari umeingia ndani.
Pendo.
Ni upendo tu, yani hamna kingine zaidi ya upendo.
Moja ya comment ambayo nimekutana nayo Kenyonyo kwenye mtandao ni watu wanasema we ni mtoto, mbona kama uko na pisikali lakini we ni mtoto. Una lipi la kuwaambia?
Mi sina cha kuambia, kama wao wanaamini waamini hivyo hivyo, lakini si tuko hapa tunaendelea kuenjoy kama kawaida yani.
Mtoto ana ndevu.
Mtoto ana
Sio mtoto.
baba la baba. Dipperrato, niambie, unajua leo nakuuliza maswali yote ambayo nakutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu wengine wanasema pia hivi Dipperrato mzee Kenyonyo alivyo mdogo hivyo hii mama anaweza kuiendesha inavyotakiwa kweli? Labda leo wasimulie tu hapa ili hilo swali wanalojiuliza waache kujiuliza hilo swali kila siku.
Kwanza waambie mimi sio gari. Kwa hiyo siendeshwi. Yani wakawa wakijua kwamba mimi sio gari, siendeshwi. Mimi kwanza najiendesha mwenyewe, situmii remote, situmii betri. Kwa hiyo hata akiwa betri low ni fresh. Subiri kuendesha, yani mwenyewe niko full. Yani najiendesha mwenyewe, sijui unanielewa.
Anasema huyu chali atakuwa anamfikisha mama la mama kweli?
Kufika wapi? Si tushafikaga makitambo mani, tuko hapo Kilimanjaro, Chapchede yani. Unajua tena tuko Chuga. Kila saa ni milima na mabonde. Yani kufika ni Chapchede. Speed 180. Alafu tunapigia hadi saa nyingine 260. Ni kweli. Tuko hapo saa mingi sana, hataki kufika tena. Yaani tuko hapo kila saa, saa sio chali yangu.
Kuisha yenyewe.
Halo.
Ni kwere.
Ni kwere kweche.
Lakini kuna watu pia wanasema mahusiano yenu kama vile mnatuigizia. Kenyonyo hili lina ukweli gani?
Sisi hatuigizi. Kwa haya ni mapenzi tu.
Wanasema mnafanya maigizo, mnatuektia.
Basi endelee.
Hapa hamna maigizo aina yoyote ile. Hapa ni tunapendana. Ni kama milima na mabonde imekutana.
Na mabonde hivi imekutana pia.
Hapo wenyewe si kuisha hiyo.
Ni yente yani.
Yani hapo wenyewe ni kuisha tu.
Yaani wanaoshangilia ni miti miti na mandege. Ni kwere. Ni Eden Garden hapo babla.
Dipa neno kwa watu ambao wanasema mapenzi yenu mnatuigizia, mnatuektia filamu. Una lipi la kuongea?
Waendelee kuenjoy show. Yaani waambie waendelee kuenjoy show. Kama wanaona nili filamu, wanaona nili series, wanaliona nili comedy, wanaliona wao waendelee kuenjoy show na si pia show tuna enjoy, au sio babla?
Kuisha yenyewe.
Kwa hiyo waambie waendelee kuenjoy show.
Waendelee kuenjoy tu hapo, wale burudani.
Kwa kwenda fiade.
Wajipange kufurahia.
Tujipange kufurahia, yani kushangilia, yani washangilie.
Nyie kama mnatuaminisha kama vile yani nyie ndo yani nyie ndo mnapendana sana. Yani Watu wasitarajie kapo yenu kesho na kesho kutwa kuvunjika. Hili sisi tunawaaminije kwanza?
Yaani kwanza sisi hatusubirii wao komenti zao na mafikirio yao na mawazo yao. Si hapa tumejikuta zetu wenyewe na tuko kwenye kombe la manyang'au wenyewe. Kwa wao wanaona kama linavunjika, sisi tunaendelea kusonga mbele, tunaangalia kama linavunjika. Sisi likibomoka kidogo tunalipiga chepe, tunajazia mamchanga, tunapiga mawe hapo, tunapiga malenta, sisi tunachomoka, wao majula, au sio? Kwa hiyo wao wategemea, yani wao waendelee kushangilia. Ndio maana kwenye mapenzi kuna wapenzi watazamaji, kuna wasikilizaji, kuna waonaji, kuna wachezaji na kuna mashabiki. Kwa hiyo kila mmoja akae position yake, si yenyewe tuko position yetu, au sio babla?
Kuisha yenyewe.
Na si una enjoy yenyewe.
Ana enjoy Haya ndo maisha yani.
Maisha si ndio hii yenyewe. Na chuga si ndio hii yenyewe.
Chuga yenyewe.
Tuko hapa Fiade yenyewe.
Kenyonyo, kuna watu wanasema eti urudi tena shule, maana wakikuangalia wanaona ni mtoto. Una lipi la kuwaambia?
Hapa yenyewe. Yaani hapa yenyewe yuko class. Yaani hapa hii yenyewe ni street knowledge and discipline. Yaani huku Rato Nation yenyewe ni shule. Yaani hapa na akimaliza anapewa na matuzo. Sisi waga ndo tunakuaga hivyo. Baba la baba mwenyewe akiweza kushinda lile, yes, unajua matuzo. Hata mandoa yenyewe na macheti babla. Kwa matuzo ni mengi. Hapa bado tuko class na tunaendelea kusoma, au sio?
Kenyonyo, una lipi la kuwaambia
Mimi
wanaosema urudi shule eti wewe ni mtoto?
sina la kuambia, yani wao waamini wasiamini. Yani ndo iko hivyo. Hii ndo kama shule. Yani ndo kama shule. Kwa hiyo hii ni chuga.
Tuko Rato Nation School. Tuna shule sisi pia. Street of Knowledge and Discipline. Kwa hiyo tuko class.
Dipo na Kenyonyo mnazaa lini mtoto?
Saa yote tukimtafuta. Alafu si hatuzai, anazaa ng'ombe, mbuzi, chura. Sisi tunazaa nini sasa? Sisi wenyewe watoto, au sio babla? Sisi wenyewe watoto, tuongeze watoto tena baba. Sisi tuko kwenye kombe letu, ila tuna watoto wa kuzidi. Baby kama baby.
Kuna watu wanasema Kenyonyo, mbona kama huyu mama unacheleo sana kumbebesha ujauzito. Kuna kaka kizembe, uogopi utakuja kuibiwa.
Hayo ni mambo ya kawaida tu bwana bro. Kama umeelewa elewa hivyo hivyo. Yani ni kama shule. Unajua shule yenyewe ni chuga kwanza, au sio bwana? Inaga mjadala mingi yani, au sio?
Watoto hata ndege anao.
Hata ndege si anayo. So ndege tu mpaka chui.
Kuna kachalili kutana nako kanaitwa Robo, kakasema huyu chali mtoto mkali anamkatikia viuno, pisi ni kali, pisi imemweleo, pisi inamtunza. Huyu chali anafeli wapi? Piga mimba.
Hiyo haifai, yani ndo shule. Shule kama shule yani. Wao kama wanazidi kuenjoy, waenjoy tu hivyo hivyo. Kwa hiyo hii ni chuga.
Na kama kuna anayetaka apigwe mimba aje, kuna mbegu za kutosha huku Rato Nation, majitu wako heavy. Yaani mtu unajazwa moto siku moja hiyo hiyo huko nye. Au sio?
Kwisha.
Ndio hivyo babla. Ila hapa mtasubiri sana. Inawezekana hata hapa tayari watu ni apeti lolo.
Okay, tukiwa tunamaliza maliza, niambie kuhusiana na nasikia kuna nyimbo inaitwa Shalom, umeshirikiana na Kizaziog, Kenyonyo akiwa ndani. Ili lina ukweli gani pia? Hebu nigusie kidogo.
Shalom ni shalom kama mnavyoelewa shalom, tunasalimia tena shalom. Shalom ni ngoma fulani hivi amazing, na usipime. Nayo inakuja karibuni. Mimi na familia yangu ya Kizaziog wakiwa kama wakwe zangu, tuna mambo mengi yanakuja ya kuwafurahisha katika swala la burudani. Kwa hiyo watu wakae kwenye peji zetu za Instagram, za YouTube, @dipperrato, @kizaziog, alafu wataelewa nini kinafanyika hapo Fiade.
Okay.
Na wakiweza kesho watimbe fiasi ya Fiade, tunashuti kideo cha Shalom kwenye bonge moja ya mkanisa hapo Ilboru.
Kenyonyo, hatukukuona kwenye birthday ya Dipperrato. Ulienda wapi ukamwacha mama la mama mwenyewe?
Alikuwa tumboni.
Nilikuwa huko huko tumboni yenyewe sikuisha. Yani ni burudani muda wote yenyewe. Yale makeki yote nini tushakula.
Alikuwa na yala ndichi kwa ndichi. Alikuwa hapa tumboni mtani.
Sikuisha yenyewe hiyo.
Huyu mama la mama ulimpa zawadi gani kwenye happy birthday yake? Hatukukuona lakini najua ulitisha hata kwenye ni
Zawadi, unajua zawadi ziko nyingi tu. Kwa hiyo hata yeye pia isitoshe, na yeye pia ni zawadi.
Alo.
Zawadi ndani ya zawadi.
Alo. Mimi ni zawadi ndani ya zawadi. Alo. Kuna zawadi nyingine unataka Mungu akupe nini tena? Malaika ashuke huku zaidi ya sisi ma bad girl Rato Nation. Zawadi ndio sisi. Amekwambia zawadi ni zawadi, lakini mimi nilifurahia, aliniletea mayai ya dragon. Yeah, na the gold gold. Sana mwenyewe anakula gold kila saa.
Kenyonyo, neno la mwisho kwa watu ambao wanasikia huyu mama pia DM kule anasumbuliwa sana. Machalini shendele, una lipi la kuwaambia?
Mwambie kwanza mimi sio mama.
Yaani kwanza yenyewe, mimi ni dingi, mimi ni faza. Kwa hayo mambo mengine achana nayo yani.
Alo.
Au sio bana? Yaani yenyewe sikuisha hiyo.
Au machali vipi sasa wanaomnyapia nyapia, una lipi la kuwaambia kwa mara nyingine tena, maana sikia DM zimekuwa ni shendele.
Kwa mimi navyowaambia waendelee tu kutazama, yani bonge la filamu sikuisha yenyewe.
Mwambie wasiniguse. Tena wasinikaribie.
Yaani atakaye mgusa yani nampiga ile kubwa yani. Zile za kichina kichina, zile za kihindi. Sikuisha yenyewe hiyo.
Dipa, neno la mwisho, una ujumbe gani kwa mashabiki wenu? Tuko mwaka 2024 na bado ni mwanzoni kabisa. Kuna project gani mbali na Shalom, lakini pia surprises zingine ni time yako pia kuwajuza mashabiki ili waendelee kukaa mkao wa kula.
Neno la mwisho chali yangu ni la marehemu, ni la walio danja, lakini kwa sababu bado si tuko alive, ni neno la kwanza. Wapige hapo fiade kwenye YouTube, wanicheke at Dipperrato, waingie my Instagram Dipperrato, wa like, wa subscribe, wa comment. Mama la mama OG kutoka A-Town, wananiita Mama Kenyonyo. The one and only, we run ting ting don't run we all the way from Rato Nation. Niko na Kizazi OG. Kifanya kusubscribe, kucomment, kulike, mnapata mazaga yote. Yaani mnajua kabisa leo marato mambo ni ya kuzidi hadi maharusi huko, yani makila kitu, mabufe, mamenyu, makila kitu.
Mambo ni shendele.
Yaani unatibiwa ugonjwa uliokuja nao pale. Yaani ukiingia ile page unatibiwa kila maradhi.
Uhakika. Kenyonyo, neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho yani waendelee kuburudika, waendelee kuangalia, waendelee kutazama nini. Nyesi kuisha hapo. Tusubirie mambo ya kesho, mambo ya show yenyewe sikuisha.